Serikali mkoani Tabora imesikitishwa na uvumi ulioenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia sauti ya mwanamke anayedai kuwa kuna kalamu silaha, yani pen gun, zinagawiwa wanafunzi wa shule za Themihill. Akikanusha uvumi huo kwa niaba ya uongozi wa serikali mkoani Tabora, katibu tawala msaidizi na afisa elimu mkoa Juma Kaponda amesema mkoa umesikitishwa na uvumi huo na kuwatoa wasiwasi wananchi na wazazi wa watoto wanaosoma katika shule za Themihill.
Binafsi baada ya kupokea hizi taarifa nimesikitishwa na jambo hili. Pale mwanzo lilionekana kama ni jambo la kupita, lakini sasa kadri siku zinavyokwenda, na kwangu mimi zaidi napoona wazazi wameanza kutikisika, panatumiza, kwa sababu sisi kama mkoa tunatamani taaluma yetu ipande. Kwa hiyo hatupendi turuhusu aina yoyote ya vikwazo ambavyo vinaweza vikatuathiri. Kama alivyosema Mzee Mambo, manake kiini cha taarifa hii ni taarifa ambayo ni clip ambayo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii. Na mikweli kuna upande mmoja naongea lugha ambayo sio Kiswahili wala sio Kiingereza, lakini kafuata lugha ya sauti ya mama ambayo inaonekana na mtoto wake katika shule. Sasa amesema Themihill, ametoa hasa hatujui hizi Themihill ya sekondari, Themihill ya primary, Themihill za Tabora ama za Arusha. Lakini kila mtu anaangalia kwake. Sasa mimi nazungumzia Themihill zangu za Tabora. Kwa hiyo hiyo ndio kiini cha hiyo clip iliyorushwa ambayo ilirushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini ukimsikiliza yule mama kwa kina, hamaanishi kwamba Themihill ndio penye tatizo. Ukisikiliza kwa kina, inaonesha Themihill wazazi wamerushiwa hiyo clip na watu wengine kama kuwapa tahadhari, lakini ambalo mkurugenzi analikana kwamba hata kwenye magrupu hayo ya wazazi wa Themihill, watoto wa Themihill, hakuna kilichorushwa kule ndani kule. Kwa sababu yeye kiutaratibu, unapokuwa na shule, kunapokuwa na magrupu ya wazazi, lazima mkuu wa shule awe mjumbe, lazima mkurugenzi awe mle, ili kuona wazazi wanasema nini kuhusu shule yao. Kwa hapo tayari tunajua kwamba ile nia ambayo tulifikiri pengine ni njema ya kutuambia kilichotokea kwenye grupu la wazazi wa shule za Themihill halipo, sio kweli. Kwa maana yake tunapata picha kwamba kuna kitu kingine cha ziada. Lakini vinginevyo ingekuwa kweli kwamba imerushwa kwenye grupu la wazazi wa Themihill, bado tungesema kwamba Themihill pako salama. Pako salama, ila wanaarifu kwamba kuna vitu vinaweza kutokea. Lakini jambo la tatu, nini ukweli wa jambo? Ukweli wa jambo ni kwamba hili jambo kwenye mkoa wetu na kwenye shule za Themihill halipo. Na unapozungumzia kuua, kwa sababu ukiona zile kale ka clip kale zinapopigwa zile, akibonyeza ile risasi inawaka moto kweli kweli, wala sio ya silent killer. Yani ni kama bunduki kweli kweli, japo inaitwa pen gun. Kwa hiyo hili jambo hili si jambo jepesi la kutokea kama ambavyo linazungumzwa. Na ukiangalia ile peni wala ifanani na peni zetu za kawaida ambayo unasema hata kama shule ingekuwa inagawa zile peni wala uwezo kugawa, kwa sababu ile unaona ni chuma. Yaani kile ukiona tu ni chuma kile, wala sio peni kama peni zetu za kawaida. Kwa hiyo ni kwamba jambo hili halina ukweli wa aina yoyote. Lakini nini madhara ya mambo kama haya? Mitandao, ndugu wanahabari, ina faida na hasara. Faida yake ni kwamba ukiwa na habari yako inasambaa kwa haraka. Kwa hiyo unaufahamisha umma, unaifahamisha jamii. Lakini madhara yake ni kwamba jambo linapokuwa si la kweli, maana yake unapeleka uvumi usio wa ukweli kwa haraka kwa jamii. Na kibaya zaidi, uvumi ambao unaleta taharuki. Kwa sababu hili jambo linaleta taharuki. Inaleta taharuki kwa sababu linagusa usalama wa watoto. Na jambo hili sio dogo. Kwa sababu kama kweli ni peni zikaingizwa, kwa sababu nazungumzia kuingizwa nchini, sio kuingizwa Themihill. Na inapokuwa inaingizwa nchini, sio jambo jepesi ambalo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikanyamaza. Na bahati nzuri sio kwamba vyombo vyetu vililala. Hata hapa Themihill ilipotoka tu vyombo vyetu vimekuja hapa na vijiridhisha.
Kwamba hapa hilo jambo la kwetu hapa halipo.
Pamoja na kuelezea masikitiko hayo ya serikali, afisa elimu huyo wa mkoa amewatoa hofu wazazi wa watoto wanaosoma katika shule za Themihill kuwa hakuna jambo lolote baya katika shule hizo.
Nini nitoe wito kwa wazazi wa shule zetu za mkoa wa Tabora? Moja, na hasa wa shule za Themihill, naomba wawe watulivu. Shule zetu ziko salama. Na kama nilivyosema, hata hiyo clip haisemi kuna peni zinagawiwa Themihill, wala haisemi kuna risasi imepigwa Themihill. Haisemi. Kwa shule za Themihill zote, msingi na sekondari, ziko salama. Kwa ni wasihi sana, kwa lengo la afya ya elimu katika mkoa wetu, taarifa zote ambazo zinaleta taharuki ninaomba zisambazwe, na hasa ambazo hazina huna uhakika nazo, kwa sababu ukiangalia na yule mama anavyosema kwenye ile clip, maana yake naye hana uhakika, anasema naambiwa, lakini naambiwa anairusha mno kama vile amelishuhudia. Sasa unajua sisi tuliosoma sote kuna madhara makubwa sana ya reported speech, yaani zile kauli, taarifa zina shida.
Awali katika maelezo yake, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Themihill Michael Mambo amesema shule zake zipo salama, japo wanasikitishwa na taarifa zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii.
Nianze kusema kwanza, shule yetu iko salama. Taasisi ya Themihill iko salama kabisa. Na kwa bahati mbaya Themihill ni jina ambalo linatumika Arusha na Tabora. Kwa hivyo hatujui huyo mtu aliyetoa clip alikuwa na maana Themihill ya Tabora au alikuwa na maana Themihill ya Arusha. Maana Themihill kule Arusha maeneo ya Njiro ni kata na shule kadhaa. Kwa sijui huyo mtu alikuwa na maana gani. Kwa hiyo awali ya yote nawashukuru kwa kuja na kuiona hili. Lakini pili niseme kwamba hili jambo halijatokana na mzazi wa Themihill. Halijatokana na mzazi wa Themihill. Ni clip ambayo imetokea kwenye mtandao na sisi kama sisi imetushtua sana. Sisi kama sisi imetushtua sana na tulifikiri ni jambo dogo, jambo la kawaida. Tukadhani tumshukuru Mungu kwamba kuna mtu anataka kutangaza Themihill. Lakini baadaye hili jambo limechukua sura nyingine. Lakini baada ya muda sio mrefu, na hili tukio limetokea kama wiki 4 zilizopita, baada ya muda sio mrefu tukaona clip nyingine ambayo hii clip sasa ina mama anayeongea. Mama anaongea kwa lugha yetu ya kawaida tunasema Mswahili. Mama anayeongea ana kama kwa sauti labda kama Kiarabu Arabu au Swahili Swahili. Tukaona attached clip, tukashtuka zaidi. Tuliposhtuka zaidi, tuliongea na baadhi ya watu kufuatilia ni kitu gani hasa. Walitupigia simu tumekanusha. Nimeingia kwenye magrupu nimeandika message ya kukanusha. Ilinifuata hapa timu ya maafisa elimu kata nikakanusha jambo hilo kwamba halina uhusiano wote na Themihill ya Tabora. Lakini mbaya zaidi, jana ile clip ikabadilika muundo. Ikawa sasa ile voice clip imekuwa merged kwenye ile video. Huyo mtu aliye edit akakosea, bado ile sauti ya video ambayo ni sauti ngeni ikaendelea kusikika. Tukashtuka zaidi. Tukasema tuchukue hatua ya kuanza kuomba msaada. Tukasema awali ya yote muarifu katibu tawala mkoa ili atupe maelekezo ya kufanya, na maelekezo nafikiri ndio maana yake ni hii. Tukasema baada ya kikao hiki pengine ende kwa RCO, tutafuta taratibu za kisheria kwamba huyu mtu ni nani, ana malengo gani, na ni kwa nini anatushambulia sisi. Maana sisi hatumjui. Kwa hiyo tunatamani serikali imtafute huyo mtu, tujue ni mtu gani, yuko wapi, ana malengo gani, kwa nia ipi. Tatu, niseme sasa matamko langu kama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Themihill. Na kwa wale ambao hatujui ni kwamba Themihill ni kifupi tu cha Teresia na Michael, waanzilishi wa taasisi hii, ambapo tunamiliki shule ya awali, shule ya msingi na sekondari kibiashara. Tunafanya biashara ya elimu. Tunasaidia serikali kuboresha elimu, kutoa elimu bora kwa wazazi wanaopenda elimu ya namna ile ambaye ni ya mkondo wa kulipia wa Kiingereza. Sasa mtu yeyote huwezi kufanya biashara alafu uloge biashara yako. Huwezi kufanya biashara alafu biashara uiumize biashara yako.
Themihill hatujawahi kutoa hata kalamu. Ndio wakati fulani wanafunzi wetu walifanya vizuri, tukatoa punguzo la ada. Kwa mwanafunzi amekuwa wa kwanza, tukafanya punguzo la ada. Lakini kwamba tunampa zawadi kama pesa au kalamu au chochote, Themihill hatujawahi kutoa zawadi kwa mtoto wala kwa mzazi wala kwa mtu yeyote anayetutembelea. Kwa sababu sisi tunafanya biashara na mtu yeyote anajua kwamba biashara maana yake ni faida.
Mkurugenzi mkuu huyo wa taasisi ya Themihill ameiomba serikali kufanya uchunguzi wa haraka na kumchukulia hatua za kisheria mtu yeyote atakayebainika kuhusika katika uzushi huo na kusababisha taharuki kubwa katika jamii ya Tabora na Tanzania kwa ujumla.
Na ndio maana naiomba serikali sana, tena niko miguuni mwao, hebu wamtafute huyu mtu haraka inavyowezekana, ili ijulikane na ulimwengu ujue ni nani, kwa nini aandae klipu. Najua una uwezo huo. Wakitusaidia hivyo sitakuwa salama. Lakini kwa mazingira ya kawaida sisi tunaanza kuona kwamba hatuko salama, maana hatujui nani huyo mtu anafanya jambo hilo na ana malengo gani.